Yes, tulikuwa tunazungumza ishu ya Aziz Ki pamoja na Yanga, mvutano ambao upo, zomea zomea ambao ipo, bule ambazo zinaendelea kwenye mitandao.
Ya Fei.
Yes, hapo Edo unasema kwa Fei ni advantage, hapo mimi sioni kwa sababu Edo, mimi nimefanya kazi sehemu nyingi, hapa nipo sehemu nyingine.
Yeah, ni motivation. Yeah. Yeah.
Leo hii nikiwa niko kazini, alafu akatokea yule mwajiri wangu wa zamani akaanza kunizomea, atanikata,
Hawezi kukukata. Adela, Adela, ukiwa na moyo mgumu watu wanachukulia changamoto kama motivation.
ananitoa kwenye mudi.
Yani hiyo nasema unalala unakuwa una kitu cha kuprove kuliko ukiwa unaamka kila siku hauna kitu cha kuprove. Hata wewe ulivyofika hapa ulitaka kuonyesha watu kwamba wewe ni bora kuliko
Of course.
ulikotoka au ilivyokuwa. You wanted mwanadamu lazima uishi ukiwa na kitu cha kujaribu kuithibitishia jamii kwamba wewe ni nani. Cha jaribu which is good.
Which is good.
Na ndio maana Fei amekuwa na msimu mzuri zaidi kwa sababu kuliko msimu wote leo kucheza mpira wa miguu. Amefunga mabao mengi ndani ya msimu mmoja plus assist. Unaamka ukiwa kuna kitu kinakumotivate wale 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 as well as Yanga wenyewe, as well as wale Yanga wenyewe always walikuwa kila siku walivyokuwa wanafunga wanashinda mpaka wanaenda kuchukua mataji, wanafika fainali shirikisho.
Nitawaonyesha. Nikipata penalty lazima nitoboe.
Ni yao kubwa vile vile walikuwa achilia kwa mafanikio yao wenyewe, ilikuwa inawafurahisha kwamba wanamuonyesha Fei kwamba bila wewe tuna uwezo wa kufanya kitu hiki.
Bila wewe Yanga ipo na inafanya vizuri.
Mpaka leo mimi naamini, kwa mfano labda Chama aondoke Simba, watataka kusema, watataka kumuonyesha kwamba sisi hii timu ilikuwepo kabla yako na itakuwepo, tutakuonyesha kwamba
Kwamba hamna aliye mkubwa wa timu.
kuliko taasisi hiyo ni
Kwamba wewe uondoke lakini bado tuko pale pale na tutafanya
na yeye atakapokwenda atajaribu kuonyesha uimara wake kwamba mimi am the best, si mnaona huku ninachofanya huko, na mimi ndio nilikuwa nawasaidia huko, nyie hamwezi.
uimara wake.
Kwa hiyo kwenye football iko ni kitu cha kawaida, kisiishie kwenye, yani lazima kuwa kuna mabifu fulani lazima kuwa kuna mabifu. Kwa mfano Aziz Ki angekuwa amemwacha Fei kwa magoli kama 7 hivi, kusingekuwa na motivation ya yeye kufunga. Hata hizi mechi tatu za mwisho asingepangwa. Lakini walivyokuwa huyu anafunga leo, kesho tuliwahi kuiona kwa Saido na Mayele, huyu anafunga leo, huyu anataka kesho, lazima lazima kwenye maisha kwa kuna kitu kinakumotivate.
Nani mbabe hapo atatoka?
Hauwezi ukawa uko vele vele plain.
Umerelax tu.
Miongoni mwa watu wenye shida sana, mimi nawajua na wanatamani story za watu waliofanikiwa ambao wametoka kwenye hustling, ni watoto wa matajiri. Watoto wa matajiri hawana kitu cha kusimulia kuhusu ugumu wa maisha, lakini akisikia da jamaa katoka Tandale katoboa, jamaa katoka Mbagala.
Hajapitia eka eka. Na huyo ndo ana inspire watu.
Sasa na wao wangependa sana zile story wawe nazo, lakini watu wanaambia ya baba yako bwana, wewe usituambie umeaso.
Hauna lolote. Wewe umevikuta.
Unajua stories za hustling,
Mimi mwenyewe huwa nachukia, yani wewe umevikuta.
stories za hustling zinakuwa tamu.
Nakuwa kama sina maana yani.
Stories za hustling zinakuwa tamu sana. Alafu stories za mtoto wa tajiri haziwi tamu. Yeye anakuambia, unajua mwaka 96 ile tulienda Dubai. Basi pale wakatuzuia poti masaa kama 4. Yeye anaona kama vile hustling. Kwa mwaka 96 uko Dubai.
Wakati nyingine ile.
Kwanza tu hilo swala unaolielezea. Shida iko wapi? Mimi hata sija dream kupanda ndege, wewe kumbe mwaka huo unaenda Dubai. Yaani hizo ndo hustling zake. Bwana pale tuzuia masaa 4.
Jana na leo. Jana na leo.